Eliya alijitenga, kujitenga na kuwa peke yake. Huko kulimpa nguvu za Mungu. Alijiwekeza katika kujitenga na kuwa peke yake, na akawekeza nguvu za Mungu ndani yake. Na sasa hii ndio ile ambayo wazazi mnapaswa kuangalia sana, ya kwamba mtoto mwenye tabia hii ya kujitenga na kuwa peke yake anaweza kagenerate tabia mbaya sana, labda ya kuangalia mapornography, labda ya kujoin na internet. Yani anaweza katumia ule muda wa kuwa peke yake ukajikuta amehamia kwenye vitu vya ajabu. Lazima ujue ya kwamba mtoto wa namna hii lazima uwe naye karibu, ujue akiwa peke yake na ana stamina ya kuwa peke yake. Eliya alikaa peke yake miaka 3.5, ni stamina ya muda mrefu. Sasa alikuwa peke yake akatengeneza nguvu za Mungu katika maisha yake. Katika binadamu waliowahi kuishi na nguvu za Mungu ni Eliya. Nilisema Daudi alikuwa pia ni mmoja hafu. Alikuwa pia na karisma hii ya melancholic kwa sababu ni shujaa, mpiganaji wa vita, lakini pia alikaa peke yake porini akajifunza vita, akaua dubu na simba, na ndiyo maana alikuja kumuua Goliati kwa kuwa peke yake. Sasa kuwa peke yake kwa Eliya, alifanyika kuwa prayer warrior, alikuwa na nguvu ya Mungu kwenye maisha yake, na ni mwanadamu aliyebeba nguvu ya Mungu kuliko tunavyoweza kuzungumza leo. Na ni maombi yangu wale watu ambao wanasema ni waombaji, na unajua una karama ya maombi na karama ya huduma ya neno la Mungu na karama sijui ni mtumishi wa Mungu, unasimama na unahitaji kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Hii karisma ya Eliya ya kujitenga peke yake ilitengeneza nguvu. Vazi la Eliya lilimdondokea Elisha. Alikuwa na nguvu za Mungu, sio za mwilini, yani sio tu kwenye mwili, kwenye nyama na mifupa. Alikuwa na nguvu za Mungu mpaka kwenye nguo. Alikuwa na nguvu za Mungu mpaka kwenye nguo. Nguo yake ilikuwa imebeba nguvu. Hakumwekea Elisha mkono, alimtupia nguvu. Vazi lake la juu likamwangukia Elisha. Biblia inasema Elisha akabeba ile nguo ya Eliya, akakuta mto wa Jordan umejaa maji. Elisha akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga mto Jordan ukagawanyika. Vazi lake lilikuwa limebeba nguvu. Na Elisha akapokea nguvu, anointing kutoka kwenye nguo ya Elisha, akafanya nao unabii, akamfufua mwanamke wa mama Mshunami. Lakini pia Elisha akafa, akazikwa. Miaka zaidi ya 200 karibu ikapita, kukatokea vita katika taifa la Israeli na Washami. Askari wa Washami alikufa, maiti ikatupa kwenye kaburi la Elisha. Ndani ya mifupa ya Elisha kulikuwa kuna nguvu iliyotoka kwenye nguo ya Eliya. Fikiri angemwekea mkono, ni nguo tu alitembea nayo, nguo tu, nguo tu. Sasa wakati mwingine hapa watumishi wa Mungu tunaotumika tunahitaji nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Sasa moja ya jambo ambalo tunalipata kutoka kwenye hii personality ya Eliya, wanadamu wenye tabia moja na sisi katika Biblia, ni kujitenga. Na hili la kujitenga ndilo ambalo limebeba prayer warriors wa dunia. Unataka kuwa mtu, unataka kutumika, unataka kuwa mhubiri, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa mtu ambaye unamtumikia Mungu na kuziona nguvu za Mungu. Ni mwimbaji, unataka uimbe mafunuo na nyimbo zitakazoleta impact duniani. Unataka kufanya kitu cha kimungu na nguvu ya Mungu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Unataka nguvu ya Mungu kwenye maisha yako katika nyanja zote. Unamhitaji Mungu atakaye kupigania mbele za watu, atakaye kuthibitisha kama alivyomthibitisha Eliya mbele za watu 850 wachawi wakashindwa kumroga Eliya. Unataka kumuona nguvu ya Mungu kwenye siasa. Unataka kuziona nguvu za Mungu. Na you need that power. Watu wanaenda kutafuta nguvu kuzimu, wanaenda kuroga, wanaenda kutambika kwa ajili ya biashara. Wanahitaji nguvu.
Hakuna biashara inaenda bila nguvu, ama nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, au nguvu za kifrimasoni huko kwenye matambiko na maapizo na maroho hayo ya makafara yanayotolewa. You need that power. When we talk about power, heavenly power, nguvu ya Mungu inapatikana kwenye karisma na kwenye nafasi ya kujitenga. Oh, wachache wameelewa, wengine bado wanabaki kushangaa. Lakini unahitaji nguvu. Unajua, you need power. Unahitaji nguvu kwenye kiti chako ofisini, unahitaji nguvu. Sababu kuna wengine wanaenda kununua nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo. Na wanahangaika huko maofisini, kwenye mataasisi, watu wanajisimika, watu wanajizindika kwenye kazi za wanatembea na mabusta. Watu wanabeba manguvu, machale, mahereni, sijui vitu gani wanavaa, wengine wamejichora miilini, matatuzi ambayo wamejichora huko kwa damu za watu. Watu wamefanya vitu vingi katika miili yao kutengeneza nguvu. Lakini nguvu inapatikana katika muda unaoweza kupata faragha ya kujitenga. Na hili sasa limechukuliwa kutoka kwenye hii melancholic personality ya Elia. Leo milima mikubwa ya maombi duniani, watu waliobadilisha dunia kwa maombi, akina Yongcho wa Korea, wametengeneza milima ya maombi, mapango ya maombi. Unaenda kwenye milima ambayo kuna mapango ya maombi. Hii idea ya mapango ya kujitenga mahali wiki moja, wiki mbili, hii sasa haijalishi una personality gani. In order you need power, unahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yako fulani, ni lazima upate nafasi ya maombi ya faragha. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake namna hii, hamwezi kuwa na nguvu kama hamfungi na hamuombi. Kwa maana nyingine, Yesu mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanajitenga several time, akawa mlimani peke yake anaomba. Alikuwa peke yake anaomba huko mlimani, peke yake anaomba kwenye bustani ya Gethsemane, peke yake. Hii ya kukaa peke yake, aliyevunja rekodi ya peke yake ni Elia. Alikaa miaka 3.5 peke yake. Sasa wewe unatubabaisha hapa, unahubiri, hujawahi kukaa peke yako hata siku tatu. Ukikaa dakika 5 umeshachukua simu, umeshapiga, maharage yameota, sijui vitu gani. Sasa hiyo sio. Lini umesema nataka kufika mahali fulani kwenye huduma, nataka kufikia kiwango fulani cha kiroho, nataka kufika kiwango fulani cha biashara, nataka kufika kiwango fulani cha kisiasa na uongozi, nataka kufika kiwango fulani katika uchumi na uwekezaji, na ukaamua kujitenga peke yako kutafuta hiyo nguvu. Na Biblia inasema Mungu ni Mungu awapae ninyi nguvu ya kuupata utajiri. Are we together? Mama Mari, unanielewa sawa sawa? Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu awapae ninyi nguvu za kupata utajiri. Lakini hiyo nguvu inapatikana kwenye tabia ya kuwa peke yako wakati mwingine. Sasa haijalishi personality tulizonazo, lakini nataka nikuambie positivity, positive, namna ambavyo hii personality kwenye mtu akiwa positive katika hii personality anaweza akafanya mambo makubwa sana duniani, na wale ambao wamewahi kufanya hivi. Kwa hiyo wana maombi wengi duniani wametumia hii milima ya maombi na hii karisma ya Elia na kuhakikisha wanajitenga. Tuna shirika la Roman Catholic wanaitwa Wakarmel, na wana kituo cha maombi pale Bunju, wana kituo cha Wakarmel. Yaani hili shirika la Wakarmel ni wale watu ambao wanaamini katika spirit ya Elia na kujitenga kwa muda mrefu na kuomba. Hapo ndipo kanisa la kwanza lilipoanzia wamonaki. Hapo ndipo mashirika ya kujitenga, upeke wa kuwa peke yako, au mapadri, masista, watawa. Idea hizi zilianzia huko wakati Elia aliposimama. Na kama mnavyojua ninyi, hakuna mke wa Elia kwenye hii Biblia. Elia hajawahi kuoa, wala hana mke wake, wala hana mtoto. Lakini hizo idea zote wakati mwingine za kimonaki zilianzia kwenye maisha ya Elia. Elia pia alinyakuliwa kwenda mbinguni. Mtu wa namna hii ambaye hakuwahi kusocialize, hata Mungu angemwachaje hapa, mazishi yake yatakuwaje? Manake melancholic wote, ukienda kwenye misiba ya melancholic hawana watu. Yaani unakuta tu watu wawili watatu, hawana watu wengi kwa sababu hawana network ya hivyo, kwa sababu mara nyingi wako peke yao, na hawa ni watu wanaofanya research. Kwa hiyo hata Mungu ilibidi tu aje amchukue Elia ampakishe kwenye gari aondoke naye. Atazikwa na nani?
Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. On summary, Eliya katika kujitenga alibeba nguvu za Mungu. Kwa hiyo mara nyingi sasa tunapokuwa ni watumishi, watu tunaotafuta uso wa Mungu, tunashauri watu lazima wapate nafasi ya kujitenga. Upate nafasi angalau kwa mwaka, kwa mwaka hata kwa siku chache. Ujipige tindo hata kama una kiherehere cha sanguine, lakini lazima ujipige tindo, ufike mahali ujue nguvu ya Mungu inapatikana katika kujitenga na kutulia na kuwa peke yako. Na ndani ya moyo karibu wa kila mmoja kuna wakati unasikia kwamba pamoja na kwamba kuna morning glory, kuna evening glory, kuna wachungaji wanaweza kuniombea, lakini I have to be alone, nataka kuwa peke yangu. Hilo lipo, ni desire iko ndani, na hakikisha unatumia hiyo nguvu sawa sawa. Ndio maana nimesema wanadamu wenye tabia na haiba moja na sisi katika Biblia.